Nataka kuona kila kitengo cha mawasiliano kwenye taasisi zetu, kwenye mikoa, kwenye halmashauri wanavitendea kazi. Najua kwa sababu jambo hili ni mahususi na la muhimu katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani, kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika, Watanzania wanapata haki ya kupata habari. Jambo hili ni maalum, mtafute bajeti maalum kwa ajili ya kulitekeleza. Lakini vile vile sambamba na hili, sitaki kusikia mkurugenzi anachukulia poa majukumu ya kitengo cha mawasiliano kwenye halmashauri zetu. Ile ya by the way iliyokuwepo sitaki kuisikia. Na ndio maana nimefanya kigezo hiki kiwe ni sehemu ya vigezo ambavyo tunawapima wakurugenzi kila kota wakati tunasoma mapato. Lakini compliance ya budget ambayo imetengwa na Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Rais anawajali maafisa habari ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituelekeza kwenye bajeti hii ambayo tumeanza jana kuhakikisha kitengo ambacho alielekeza kifanyike cha kitengo cha maafisa habari kwenye halmashauri kinatengewa subvote yake ili mtu yeyote asiweze kutempa na kile kifungu. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona tunawapa vitendea kazi, tunawekea mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kutimiza wajibu wenu. Kwa naomba sana msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mimi hapa niko kama mwakilishi tu, lakini haya yote ninafanya kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais amewapenda, amewaamini, aliniita akanielekeza kwenye vipaumbele vya bajeti mnayoandaa, pamoja na kutoa kibali cha kitengo cha afisa habari mtokane na zamani si mlikuwa mko kitengo cha TEHAMA, ukienda mkoani si mko idara gani? Mheshimiwa Rais akasema nataka kitengo hiki kiwe mahususi. Nani kama Mama Samia?